Nikukaribishe ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wangu, tukaangazie kauli hizi tatu miongoni mwa kauli alizozizungumza siku ya jana katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi. Tumechagua kuangazia kwa undani kauli hizi tatu miongoni mwa kauli alizozizungumza katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi, na tutakwenda kuziangazia kauli hizi tatu pekee kwa undani zaidi, na tutachambua kwa undani zaidi kuhusiana na mambo ambayo yamezungumzwa humu ndani katika kauli hizi tatu alizozizungumza Amos Makalla, katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi. Tukianza na kauli ya kwanza kabisa aliyoizungumza Amos Makalla, katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi, amesema ya kwamba CCM iko tayari kupokea matokeo yoyote uchaguzi serikali za mitaa. Chama cha Mapinduzi CCM kimesema kiko tayari kupokea aina yoyote ya matokeo yatakayojitokeza kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa kwa kuwa chama hicho kinaamini kwenye demokrasia ya vyama vingi na kuheshimu maamuzi ya wapiga kura. Mlezi wa CCM mkoa wa Dar es Salaam ambaye pia ni katibu wa NEC itikadi, uenezi na mafunzo CCM Taifa, CPA Amos Makalla amezungumza hayo wakati wa hafla ya kupokea taarifa ya zoezi la uandikishaji wa daftari la mkazi la uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mkoa wa Dar es Salaam. Taarifa aliyoipokea kutoka kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa huo siku ya jana Jumanne Oktoba 22 mwaka huu wa 2024. Amos Makalla amesema endapo chama hicho tawala hapa nchini kitapoteza kwenye baadhi ya vitongoji, vijiji au mitaa, vitaheshimu matokeo hayo na kwamba huo utakuwa wakati mwafaka kwao kujitafakari na kujipanga kwa nini walipoteza eneo hilo, ili uwe njia ya kufanya vizuri kwenye uchaguzi ujao. Katika kufanikisha muktadha huo, Makalla ametoa wito pia kwa vyama vingine vya siasa nchini kujipanga kuheshimu matokeo ya namna yoyote yatakayojitokeza. Sasa hiyo ndiyo kauli ya kwanza kabisa miongoni mwa hizi kauli tatu ambazo tumechagua kuziangazia kwa undani zaidi. Kuhusiana na hiki ambacho amekizungumza katika hii kauli ya kwanza ambayo sasa tumekwisha kuiangazia hapa, ambapo Amos Makalla amesema CCM iko tayari kupokea matokeo yoyote ya uchaguzi. Wewe unaizungumziaje kauli hii? Hebu tujadili sote hapo chini kwenye upande wa comment juu ya kauli hii. Lakini tukiachana na kauli hiyo, hebu tuende moja kwa moja katika kuanza kuangazia kauli ya pili miongoni mwa kauli hizi tatu ambazo tumechagua kuziangazia kwa undani zaidi. Kauli ya pili inasema Amos Makalla na madai ya migogoro ndani ya Chadema. Amos Makalla na migogoro ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Katibu wa NEC Itikadi, Uenezi na Mafunzo CCM Taifa CPA Amos Makalla amerejea kauli yake anayoitoa mara kwa mara akidai kuwa viongozi waandamizi ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hawapiki chungu kimoja. Amedai kuwa anazo taarifa za uhakika ya kwamba ndani ya chama hicho kikuu cha upinzani nchini kwa muda mrefu sasa kumekuwa na mivutano na migogoro inayohusisha pande mbili za viongozi wakuu, ambapo migogoro hiyo kwa kiasi kikubwa imekuwa ikisababisha kukosekana kwa ufanisi wa ujenzi wa chama chao na kushindwa kushiriki kikamilifu kwenye michakato ya kitaifa inayohusisha vyama vya siasa. Ametaja pande hizo mbili kuwa ni ule unaomhusisha mwenyekiti wa Chadema Taifa Freeman Mbowe pamoja na makamu mwenyekiti wa Chadema Tanzania Bara Tundu Antipas Lissu. Ingawa katika maelezo yake Makalla hakutanabaisha moja kwa moja ni nini hasa mzizi wa kile anachodai uwepo wa migogoro miongoni mwa vigogo hao wa Chadema. Hata hivyo, hoja hiyo ameibua wakati akitetea ajenda yake anayodai kuwa Chama hicho cha upinzani nchini kupitia viongozi wake hakijashiriki kikamilifu katika kuhamasisha wananchi kushiriki zoezi la uandikishaji wa daftari la mkazi kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Makalla ambaye pia ni mlezi wa CCM mkoa wa Dar es Salaam amezungumza hayo wakati wa hafla ya kupokea taarifa ya zoezi la uandikishaji wa daftari la mkazi la uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mkoa wa Dar es Salaam, taarifa aliyoipokea kutoka kwa viongozi wa CCM wa mkoa huo siku ya jana Jumanne Oktoba 22 mwaka huu wa 2024. Tumemaliza kuiangazia kauli hii ya pili miongoni mwa zile kauli tatu ambazo tumezichagua kuziangazia kwa undani zaidi. Kati ya zile kauli alizozizungumza ama alizozitoa siku ya jana katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi Amos Makalla. Kuhusiana na kauli hiyo ya pili ambayo tumekwisha kuiangazia hapo, wewe ni upi mtazamo wako? Hebu endelea kushare maoni yako na mtazamo wako wakati tukiendelea kuangazia kauli hii ya tatu kwa undani zaidi. Kauli hii ya tatu na ya mwisho miongoni mwa kauli hizi tatu ambazo tumechagua kuziangazia kwa undani zaidi inasema kama ifuatavyo. Katibu wa NEC Itikadi, Uenezi na Mafunzo CCM Taifa CPA Amos Makalla amewashukia baadhi ya viongozi wa vyama vya upinzani ambao mara kadhaa wamekuwa mstari wa mbele kujitokeza kukosoa mwenendo wa uchaguzi huku wenyewe wakiwa hawako tayari kuonesha mfano katika ushiriki wa zoezi hilo. Amesema inashangaza kuona baadhi ya viongozi waandamizi wa vyama vya siasa vya upinzani wakishindwa kujitokeza kujiandikisha kwenye daftari la mkazi la uchaguzi wa serikali za mitaa lililofungwa hivi karibuni, jambo ambalo moja kwa moja linawaondolea sifa ya kuchagua viongozi wanaowataka kwenye uchaguzi huo. Makalla ambaye pia ni mlezi wa CCM mkoa wa Dar es Salaam amezungumza hayo wakati wa hafla ya kupokea taarifa ya zoezi la uandikishaji wa daftari la mkazi la uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mkoa wa Dar es Salaam, taarifa aliyoipokea kutoka kwa viongozi wa CCM wa mkoa huo siku ya jana Jumanne Oktoba 22 mwaka huu wa 2024, ambapo katika kukoleza ajenda hiyo amemtolea mfano makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tanzania Bara Tundu Antipas Lissu akidai kuwa ni miongoni mwa viongozi wa upinzani ambao watakosa sifa ya kupiga kura kwa kuwa hajajiandikisha kwenye daftari hilo. Amesema ni jambo ambalo linashangaza kuona kiongozi wa kitaifa wa chama cha siasa ambaye kiuhalisia anapaswa kuwa mfano kwa wengine anashindwa kujiandikisha, huku upande wa pili kiongozi huyo huyo anajitokeza kukosoa michakato ya uchaguzi huo ambao yeye hakutaka kuwa sehemu ya washiriki. Mtazamaji wangu, katika kauli hii ya tatu miongoni mwa zile kauli tatu ambazo tumechagua kuziangazia ndani ya zile kauli ambazo alizitoa siku ya jana katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi Amos Makalla, wewe ni upi mtazamo wako? Je, ni kweli kwamba Tundu Antipas Lissu hajajiandikisha kwa ajili ya kupiga kura katika serikali za mitaa?